Kuna uhusiano na wafanyabiashara. Wao ni wepesi sana kulalamika na kutuchafulia siasa. Kana mfanya biashara anakusanya vati yetu, anapeia wafanyakazi, lakini hasubmit VAT, anaikusanya haipeleki TRA, lakini hata returns zake anazofanya anadanganya. Akigundulika, kidata mnyonge sana, hawezi kubishana na mtu. Sasa watu wake wanamwambia tufunge akaunti yake tukachukue vitu vyake. Ndio hatua wanayochukua. Ile hatua tumewapa milestone ya kulalamika na kutuharibia siasa, sawa. Kwa hiyo mtaangalia nini mtafanya, lakini wachukuliwe hatua na kodi zetu zilipwe, na kodi zetu zilipwe. Uwe makini, kuna kodi za exemptions zinazosamehewa wawekezaji.